Yanga akinifunga, bora nipigwe na timu zote isipokuwa Young Africans. Nimeshafanya wedding mwaka 2017. Hivi nakuja kufanya harusi ya pili na Young Africans. Wana Yanga, kama mko na pressure musije. Burundi kuna timu ya wazee inaitwa Young Africans, iko na Mheshimiwa Mwami Njikile. Nampiga Yanga kwenye mechi ya awali 3-0. Kwenye mechi ya marudia naweza hata nifunga hata moja zile, lakini anaaga mashindano.
E bana, ukisalimiwa amahoro unajibu urakomeye. Hii ni lugha ambayo inatumiwa na wenzetu kutoka Burundi. Mimi nilitamani sana habari hii kufikie na nimehakikisha napambana kuweza inakufikia. Nimempata afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Vital'O ambao wao wanakwenda kucheza na Young Africans kwenye hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kesho kutwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Itakumbukwa Vital'O wao wameomba CAF na michezo yao yote miwili itafanyika katika uwanja wa Azam Complex. Hivyo katika mchezo huo wa siku ya Jumamosi wao watakuwa ndio wenyeji wa mchezo huo. Sasa mimi nimempata afisa habari wa klabu hii Bwana Arsene Buchuti, ambaye moja kati ya story ambayo imeshika headlines nyingi sana kwa sasa ni kauli yake ambayo alisema endapo atafungwa na Yanga basi yeye anaacha kazi. Lakini pia amezungumza vitu vingi ikiwemo amemshangaa msemaji ama afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe kwa namna ambavyo amemuita bwana mdogo. Yeye ana mengi ya kuzungumza, niko naye, sisi tunazungumza naye hapa. Arsene Buchuti, mambo vipi mzee?
Mambo poa, natoa salamu kwa wafans wa Kajenjere TV. Kajenjere TV. Ni fursa kwangu kuwaambia kwamba napenda Watanzania sana. Mimi ni Mrundi, naitwa Arsene Buchuti. Niko msemaji wa Vital'O, niko kwenye komiti tangia mwaka 2015. Naweza sema kwamba sisi tumefurahia kucheza na timu ya Yanga, ni timu yenye tunajua, na unajua kwamba ukishaangalia kwenye tasimu timu yenye inajulikana Afrika ya kwanza ni Simba, iko kwenye tasimu ya 7 kwa timu 10 bora. Sisi tumesema mengi kwamba hii timu ya Young Africans tunalingana, watu wakasema hapana, unasema maneno mengi nini, lakini baada ya kuona tasimu wakaona venye tumesema ni ukweli.
Kwamba Vital'O na Yanga mko sawa.
Sisi naweza sema kwamba tunafuatiana, sisi tuko mbele, Yanga inakuja nyuma.
Vital'O wa kwanza, Yanga ya pili.
Aha. Inaonekana kwamba sisi Vital'O hatumo kwenye zile timu 10 za kwanza, ndio tunaita timu kubwa. Tuko kwenye kategoria ya pili na Yanga zinaitwa timu nzuri, ndio hivyo naweza sema.
Burundi kati ya Simba na Yanga, ipi ambayo inaonekana ni timu tishio sana?
Inatokeana na naweza sema mwaka Saido Ntibazonkiza alikuwa kwenye Simba, Simba ndio imekuwa na wafans wengi. Sasa amehama kaenda kwenye Yanga, watu wamehamia Young Africans. Naweza sema watu wako hivyo, lakini Burundi kuna timu ya wazee inaitwa Young Africans, iko na Mheshimiwa Mwami Njikile ndio president wa hiyo timu, iko Bwiza, wanafasi wanapoa. Naweza sema kwamba sijaona kundi ya watu wa Simba, lakini nimeshaona kundi ya watu wa Yanga kule Burundi, Bwiza, Bujumbura. Sasa tunajiandaa vizuri sana kwenye mechi zetu za kirafiki zilizopita tumefuchika makucha. Hivi sasa ndo tutaonesha nguvu zetu. Tunaona hii ni mchezo ya kiume ya stamina. Timu ya Yanga unaona kwamba imeshapeleka championship huu mwaka na sisi hivyo. Imeshapeleka kuwa ya pili Afrika mwaka jana, sisi tulikuwa wa pili Afrika mwaka 1992. Unasikia kwamba sisi tumekuwa kifua mbele. Naweza sema tena kwamba maandalizi yetu kisaikolojia, sisi tumeshamfunga Yanga na sisi tunaleta msiba Jangwani.
Mnaleta msiba Jangwani.
Jangwani. Watu wanapenda Yanga, tunawapatia ushauri. Mtu wa pressure baki nyumbani.
Siku ya Jumamosi tarehe 17.
Kwa Jumamosi tarehe 17 saa 10. Mtu mwenye yuko na pressure baki nyumbani.
Najua wachezaji wote wako na pressure. Hata msemaji umeona kwamba hajasema lolote, anasema tumeona msemaji wa Vital'O yule kijana. Mimi kijana niko na watoto wawili, nimeshafanya wedding mwaka 2017. Hivi nakuja kufanya harusi ya pili na Young Africans.
Bwana, hii unaonekana uko na full confidence. Hii unaipataje?
Unajua mpira ni mambo ya kisayansi, sio maneno, na mpira ni matokeo. Sisi tunajiamini, tunaamini wachezaji wetu ni wachezaji chipukizi. Kuna wengi nimeambia baadhi ya wanahabari kwamba mkiangalia mpira gisi unavyoendelea, hakuna mtu alikuwa anawazia kwamba for example timu kama Coastal Union itakuwa kwenye Big Four, kwenye NBC. Cha pili, hakuna mtu alikuwa anawazia kwamba timu kama Monaco itampiga Barcelona bao 3-0. Sasa ile Monaco ni Vital'O, Barcelona ndio Yanga.
Bwana Arsene Buchuti bwana, kauli yako ya kwamba endapo utafungwa na Yanga unaacha kazi, hii imewapa maswali watu wengi sana.
Nimeshapigia watu nyumbani Burundi, nikwambia Yanga ikinipiga naanza kuanza kulima. Nimeshaanza kulima, nitaenda fasi wanaita Gihanga, nianze kulima nani, naweza sema nini, biriani. Yanga kinifunga, bora nipigwe na timu zote isipokuwa Young Africans. Mimi 2013 nimetawala ubingwa wa CECAFA, Yanga imekuwa pale, Simba ilikuwa pale. Nilikuwa nazidi kunywa kama supu, supu ya majani. Sasa naweza sema kwamba angalia, uliza wachezaji wakina Esbin, wakina Pawasa, Boniface, uliza wachezaji wakina Suleiman
Matola.
Matola, wao wanajua Vital'O, wakina Mrisho Ngassa, sijui wakina wachezaji kama wakina Ulimwengu, Bwana Samata Kingali.
Erasto yeye aliwahi kupita kwenu
Erasto ndio mchezaji alipita kwetu mbele ya kuja kucheza hapa Tanzania. Anajua chenye Vital'O imemsaidia. Wewe ndio muuliza, ananijua. Ananijua. Sasa chenaweza kuambia hapa, mlete karatasi na kalamu muandike, mtaona science kwenye mchezo wa Vital'O na Young Africans. Lakini watu wa pressure, wana Yanga, kama mko na pressure msije. Nampiga Yanga kwenye mechi ya awali 3-0. Kwenye mechi ya marudio naweza hata nifunga hata moja zile, lakini anaaga mashindano. Yeye atafurahia ushindi wa pili. Mechi ya pili nitapigwa kamoja juu, nitakuwa nichezesha Vital'O B. Vijana wetu chipukizi kutoka division ya pili. Umeshasikia kwamba msemaji yule kijana
Alikamwe
Ali Kamwe. Mimi che naweza sema nitampiga na nimchange doli yake. Na nimwambia akuje Burundi nimpatie mwanamke na ng'ombe kutoka Burundi.
baada ya kumfunga.
Nimeona amesema kama mmemsikilizisha Pacome Azizi Ki wanahofia yale maneno nimesema mbele ya mechi, kama wanahofia, si mnayaona?
Sawa, lakini wachezaji gani wa Yanga ambao wewe binafsi unaona kabisa hawa ni wachezaji kweli?
Mimi napenda goalkeeper Diala, wa pili napenda Baleke,
Jean Baleke.
napendaga Aziz Ki, napendaga Aucho, napendaga Pacome Zouzoua, naweza sema kama hao. Abuya, ni wachezaji wazuri. Lakini naona mimi nilitaka kwamba TFF ituandalia kwenye Christmas All Stars ya Tanzania NBC. Nacheza mechi mbili awali, mechi ya wenyeji kwanza wa Tanzania na mechi wao wa wachezaji wa nje wacheze na Vital'O, ndo level yetu.
Vital'O ndio mabingwa wa ligi ya Burundi kwa sasa tunavyozungumza.
Ni ukweli baada ya miaka 8 hivi tumeshageuza mambo mengi sana. Kupitia president wetu Jamali Sefu na naibu wake Selemani Hamisi, na Papi, anaitwa Papi Omar, hao ndo na mimi wanne tuko kwenye kamati. Kuna wengine wawili wanaishi nje ya Burundi. Naweza sema kwamba Burundi kuna mambo mengi yameshageuka, hata wa diaspora wanangojea hii mechi tufunge. Kuna mchango wako wanafanya nyingi sana.
Wanasema tu tupigie Yanga afu muendelee likizoni Zanzibar, mcheze ku mchezo wa pili kama zoezi. Sasa hivi kila Mrundi wote anangojea kuona Vital'O inafanya Yanga iage mashindano na itawezekana. Unaona Yanga ndo mara kwanza nahofia, haijui cha kufanya. Gamondi anatafuta kila fasi, video za Vital'O hapati. Naweza sema kwamba sasa wakatuma watu waje waangalie training zetu Bujumbura, wakakosa cha kufanya. Sisi tukukuwa na wachezaji sijui kama ulishaona kama wa China, hawezi jua mashula yao, lakini wakitenda wanatenda ile kazi ya group, sio kazi wanaweza sema huyu huyu huyu. Mtaona mambo mengi. Karibu mfuatilie mpira mzuri.
Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa wewe unautazama utakuwa mchezo wa namna gani kati ya Vital'O na Yanga?
Mchezo wa hali ya juu ni Vital'O itakuwa inacheza na akademi yayo Young Africans.
Kwa hiyo Vital'O mnawachukulia Yanga kama academy.
Academy yetu ya Tanzania.
Academy yenu ya Tanzania.
Yes.
Sasa
Nipe zile pesa za Yanga kama ni bilioni 27 uzitie kwenye Vital'O. Tunacheza kombe la dunia ya klabu bingwa.
Paweke vizuri hapa kama mtu anaweza, mtazamaji anaweza asikuelewe.
Ile budget ya Young Africans itie kwenye Vital'O. Tutakuwa tunacheza na nchi kama Amerika, timu kama Corinthians, timu kama Boca Juniors, timu kama Man City, sijui Real Madrid. Hiyo ndio level ukishakuwa na budget ya vile.
Siri ipo kwenye nini? Kwenye uendeshaji ama namna ambavyo mna vipaji vikubwa ama siri iko sehemu gani?
Vipaji, project, discipline na focus ya kitu. Tuko na target kwenye tunataka tufikie. Na wachezaji wanapaswa wafanye mambo mazuri. Unaona Yanga haina first 11. Sisi tutawaonyesha jinsi ya kuwapatia first 11. Tunaweza wapatia wachezaji wetu mwaka kesho wanakuwa first 11 na timu inafika mbali.
La mwisho, una ujumbe gani kwa Warundi walioko Burundi, lakini kwa Warundi walioko Tanzania ambao timu yao imekuja Vital'O?
Hawafurahi kwanza walishapata ushindi. Ndio naweza waambia wakuwe kwenye Chamazi siku ya Jumamosi wafurahie na sisi.
Bana, kwa hiyo baada ya mchezo sisi tutakutafuta tena Buchuti tushuhudie bana nini ambacho kimetokea. Umeacha kazi aidha kama unavyosema.
Mimi nimeshakatisha hata tiketi kwa kampuni inaitwa Sinapi Company pale Bujumbura nda Mama House wanauzisha matiketi ya ndege. Nikapiga simu kwenye Van Beach nikamwambia mimi nakuja nafanya likizo ya siku 2 afu narudi kwenye machi ya marudio, niko vizuri. Yanga haina wachezaji, mtaviona.
Alsen Buchuti, afisa habari ama anaweza tukamwita ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Vital'O kutoka Burundi, watu ambao ama timu ambayo wanacheza na Young Africans mchezo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Utakumbuka baada ya bingwa wa, ama mshindi wa michezo hiyo, manake raundi ya kwanza na raundi inayofuata ndiye atakayefuzu moja kwa moja kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa. Umemsikiliza hapa afisa habari wao anasema wao wanawachukulia Yanga kama academy, lakini wanasema wanawatazama Yanga kama timu ambayo wanafanana nayo, lakini pia amewaasa wananchi ama mashabiki wa Young Africans kwa ambaye anajiona na pressure siku ya tarehe 17 siku ya Jumamosi usifike Chamazi, kwa maana kwamba kile kinachokwenda kutokea wao wanasema kitakuwa tofauti. Lakini umemsikia amegusia pia, anakwambia endapo wao watapewa bajeti anayoitumia Yanga ya usajili kwa mwaka, wakapewa Vital'O, watacheza kombe la klabu bingwa la kombe la klabu bingwa ya dunia kwa vilabu. Akagusia kama wanaweza wakacheza na timu kama Boca Juniors, Manchester City na vilabu kama Ahal. Sisi hatuna mengi sana, lakini hii ni story ambayo mimi nilitaka ikufikie na nadhani imekufikia. Huyu ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Vital'O. Jina langu naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko mtaalam Jacob, mtaalam mwenyewe ambaye anatufanya sisi tuonekane kwa uzuri sana, na kuacha endelee kutazama televisheni yetu mpaka wakati mwingine.